Mimi ni kati ya watu ambao tunasimama no reform no election. Kwa hiyo katika msingi hiyo mimi nafikiri msimamo wangu unajulikana.
Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Bara, Amani Golugwa amesema wapo tayari kufanya kazi na Dr. Willibrod Slaa akikubali kufuata itikadi na falsafa za chama hicho ikiwemo kujibu maswali aliyoyasema wakati anajitenga na chama hicho mwaka 2015. Msingi wa kauli ya Golugwa ni kile kinachoelezwa na Dr. Willibrod Slaa kuwa atafanya kazi na Chadema kwa kufuata itikadi za chama hicho. Golugwa amesema hayo alipozungumza na Mwananchi jana Machi mosi 2025 kuhusu kauli ya Dr. Slaa mwenye umri wa miaka 76 kwamba yupo tayari kurejea Chadema, chama alichowahi kukitumikia. Dr. Slaa akiwa katibu mkuu wa Chadema wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 alitangaza kujiweka kando na chama hicho. Akihojiwa na waandishi wa habari baada ya kuachiwa huru kutokana na kesi dhidi yake ya kufutwa na mahakama Februari 27, 2025, Dr. Slaa alisema yupo tayari kurudi Chadema, akieleza mwanzo kuwa alikuwa mwanaharakati lakini sasa yupo tayari kurudi kwenye chama hicho. Namnukuu, kile tulichokipigania wamekiweka wazi, kile kilichoniondoa mwaka 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi karibu zaidi na Chadema kwa utaratibu wa Chadema, alisema Dr. Slaa, mwisho wa kunukuu. Akizungumza na Mwananchi, Golugwa amesema hata mimi nimemsikia na niliongea naye Dr. Slaa. Chadema ni chama cha watu, kipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote na anayeamini falsafa yetu, kukubaliana na itikadi pamoja na misimamo yake. Chadema kiko tayari kufanya kazi na Mtanzania yeyote bila ubaguzi, ili mradi tukubaliane naye kwanza. Katibu, katika kumbukumbu zetu hatukuwahi kumfukuza Dr. Slaa. Kama yupo tayari akija, kuna maswali tutamuuliza kwamba wakati anaondoka kuna maneno aliyozungumza, ninaamini atakuwa na hayo majibu. Mwisho wa kunukuu. Golugwa amesisitiza kuwa Chadema ni chama cha watu, kipo tayari kufanya kazi na mtu yoyote pasipo ubaguzi, akiwemo Dr. Slaa. Kufuatia msimamo huo, mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Richard Mbunda amesema ingawa ni vigumu kujua kilichomuondoa mwanasiasa huyo, lakini nakumbukwa alitofautiana na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wakati huo Freeman Mbowe kuhusu Lowassa kujiunga na chama hicho. Nanukuu, kulikuwa na mabishano yeye na mwenyekiti wake kuhusu mtu anayetakiwa kupeperusha bendera ya chama katika urais wa mwaka 2015. Dr. Slaa alisema mtu ambaye walizunguka kumsema kama fisadi, lakini leo anataka kuwa urais na anatakiwa kumfanyia kampeni katika misingi ya kisiasa kama vile kula matapishi yako. Sasa Dr. Slaa alikuwa anaamini kwenye utu, hakuwa tayari kulifanya hilo, ndio maana aliondoka. Ni rahisi kusema kwamba kile kilichomfanya aondoke hakipo tena, amesema Dr. Mbunda, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, zipo taarifa nyingine kwamba njia ya Lowassa kwenda Chadema ilisafishwa na Askofu Josephat Gwajima ambaye alifikisha taarifa hizo kwa Dr. Slaa na kisha kwa Mbowe. Hata hivyo, Mbunda amesema ni kama vile Dr. Slaa alishakubali kurudi CCM na kiasili katibu mkuu huyo wa zamani wa Chadema ni mwanasiasa. Nanukuu, kwa tathmini yangu inawezekana CCM imeshindwa kumtumia vizuri, kwa hiyo anajiona yupo katikati, ndio maana akaamua kufanya siasa za upinzani hata kama alikuwa bado ni CCM, amesema dokta huyo. Kwa upande wake, Dr. Aviti Moshi, mhadhiri UDSM, mbali na kusema Dr. Slaa aliondoka Chadema baada ya kutofautiana na Mbowe kuhusu ujio wa Lowassa ndani ya chama hicho, amesema hata akirejea Chadema hawezi kuwa na ushawishi kama aliyokuwa nao zamani kwa sababu muda wake umeshapita. Nanukuu, sidhani kama siasa za sasa ataziweza, maana zimebadilika, alishapoteza, hana tena ushawishi, ni bora angekaa kando baada ya kutoka Chadema, lakini alipopewa wadhifa akaanza kuwaponda Chadema na kuwaharibia, amesema dokta huyo. Hata hivyo, mwanasheria na mchambuzi wa siasa Dr. Onesimo Kiauke amesema kama alitofautiana na mwenyekiti yaani Mbowe ambaye hivi sasa hayupo, anaweza kwenda kwa sababu awali alionekana kumpigia debe Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti mpya. Akiweza kurudisha imani anaweza kuwa na ushawishi tena. Kikubwa ni kuonyesha kwa nini aliondoka Chadema, lakini inategemea na namna ambavyo atazichanga karata zake. Mwanzoni alionekana kama kujiingiza kwenye siasa za kiharakati, sasa ilikuwa vigumu kuingia Chadema kwa wakati huo, ingawa alikuwa wanashirikiana kwenye baadhi ya harakati. Sasa ametumia nafasi hii kumuunga mkono Lissu iwe rahisi kurudi Chadema, amesema mhadhiri huyo. Dr. Kiauke amesisitiza kuwa bado Dr. Slaa ana ushawishi katika siasa kwa sababu hakuondoka Chadema kwa kufanya kitu kibaya, bali walitofautiana na viongozi wenzake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo.